Yule anayehitaji kupata wingi wa riziki na kwa wepesi, riziki za halali na nzuri, na akahitaji vile vile mafanikio katika elimu na kupata elimu bora. Kadhalika, ikiwa mtu anahitaji kukubaliwa matendo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi anapopambazukiwa na asubuhi aseme maneno haya ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyasema baada ya kumaliza sala ya asubuhi. Bali mtu anaweza kuyasema maneno haya na ni bora ndani ya sala pia. Anasimulia Ummu Salama radhiallahu anha kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu idha salla subha hina yusallim, anapotoa salamu Mtume sala ya asubuhi alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Mola, hakika mimi nakuomba elimu yenye manufaa, wa rizqan tayyiba, na riziki zilizo nzuri, wa amala mutaqabbala, na amali zenye kukubaliwa. Kwa hiyo mtu aseme maneno haya asubuhi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ataona wepesi katika riziki zake, ataona mafanikio katika utafutaji wake wa ilmu, atapata vile vile kukubaliwa matendo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.